Hadi darasa la saba. Katika shule hizo kwa kipindi hiki cha mvua, utoaji wa elimu darasani huvurugika kwa sababu ya wanafunzi wote kupata hifadhi dhidi ya mvua katika vyumba hivyo vichache vya madarasa. Katika hali hiyo, upungufu mkubwa, vipo vyumba vya madarasa ya mseto 81 ambapo madarasa tofauti tofauti, kwa mfano darasa la 5 na la 6 huwekwa katika chumba kimoja cha darasa kwa wakati mmoja na kufundishwa. Aidha, yapo madarasa ya chini ya miti 44, madarasa 43 yanayofundishwa kwenye midule almaarufu vibanda vya nyasi, pia madarasa 8 yanayosomewa kwenye mpenyo kati ya jengo moja na jengo lingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto ya upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa, vyoo na nyumba za walimu, Halmashauri ya Wilaya ya Nanyumbu kupitia fedha za mapato ya ndani imefanya tathmini ya mahitaji ya vifaa vya ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi zaidi ya 20 zilizoanzishwa na kujengwa kwa nguvu za wananchi. Vifaa vya ujenzi hususan saruji, bati, nondo na misumari vimenunuliwa ili kuunga mkono juhudi za wananchi katika kukabiliana na upungufu mkubwa wa miundombinu hasa vyumba vya madarasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee tumshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Halima Dendego kwa kuanzisha utaratibu wa benki ya matofali. Utaratibu huu ndio ambao tunautumia hivi sasa katika kuhakikisha kwamba shule zetu zinaondokana na upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa, upungufu mkubwa wa vyoo pamoja na nyumba za walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Nanyumbu haina tatizo la upungufu wa madawati kwani yaliyopo yanatosheleza. Mahitaji ni madawati 12,438 na yaliyopo ni 13,188, hivyo kuna zidifu ya madawati 753. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya ufaulu kwa upande wa wilaya ya Nanyumbu, matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la saba yanaonyesha kuwa kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wa darasa la saba yamekuwa yakipanda na kushuka mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka 2016 matokeo ya mtihani wa darasa la saba siyo ya kuridhisha, ikizingatiwa kuwa halmashauri ya Nanyumbu ilipata wastani wa ufaulu wa asilimia 32.5 na hivyo kushika nafasi ya 9 kati ya halmashauri 9 za mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo haya ya ufaulu yasiyo mazuri yanatokana na changamoto kadhaa zinazotukabili ikiwemo upungufu wa walimu. Pia kwa miaka miwili mfululizo halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu haijapokea walimu wa ajira mpya, mazingira duni ya kujifunzia na kufundishia hususan vyumba vya madarasa. Changamoto nyingine ni udanganyifu wa mitihani kwa miaka ya nyuma, tatizo la uhaba wa fedha za kununulia mafuta pamoja na shughuli nyingine za uendeshaji. Changamoto ya kutokufanyika kwa ukaguzi wa mara kwa mara na udhibiti ubora kwa sababu ya ukosefu wa mafuta na gari, pamoja na utoro wa wanafunzi wa rejareja na wa kudumu kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto hizo zote, hatua mbalimbali tumechukua ikiwemo halmashauri kupitia mapato ya ndani mwaka huu imekiwezesha kitengo cha udhibiti bora wa shule ili ziweze kufanya ukaguzi, utaratibu wa wanafunzi wanaosoma katika shule zilizopo mbali na maeneo wanaoishi kupatiwa uji ili waweze kuweza kukaa katika eneo la shule kwa muda mrefu. Walimu wakuu 26 ambao uchunguzi wa kina umeonyesha bila kutia shaka kuwa wameshindwa kutimiza wajibu wao kikamilifu, kuchukuliwa, kushushwa ama kuvuliwa vyeo na msawazisho wa walimu umefanyika ili kuweza kusimamia sekta ya elimu. Pia kamati za taaluma za wilaya na mkoa zimefanya udhibiti wa changamoto za udanganyifu katika mitihani ya darasa la saba. Kwa changamoto ya upungufu wa walimu, halmashauri ya wilaya Nanyumbu imeomba ajira mpya zikitoka basi walimu wa elimu ya msingi waweze kuongezwa ili kuweza kukidhi haja ya walimu katika shule zetu. Pia kupitia mapato ya ndani ya halmashauri katika bajeti ya mwaka 2017-18 zimetengwa fedha kwa ajili ya usimamizi wa shule za msingi. Pia kuhamasisha jamii kuchangia maendeleo ya shule ikiwa ni pamoja na kutoa ushirikiano katika kudhibiti utoro wa wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, toka Julai 2016 hadi Machi 2017 wilaya pia imepokea kiasi cha fedha zipatazo shilingi bilioni 342.8 kwenye shule za msingi 94 zikiwa ni fedha za elimu bila malipo. Kama tulivyosema awali kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kulisimamia hili, na fedha hizi zimekuwa zikifika, na katika shule zetu 94 fedha hizo zimefika kwa maendeleo ya walimu wa watoto ya wanafunzi wetu. Nitoe wito kwa wazazi waliopo hapa kuhakikisha kwamba wanasimamia Kuenda shule kwa watoto wao kwa sababu elimu sasa ni bure. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa idara ya sekondari, wakati inaanza mwaka 2009 ilikuwa inasimamia shule 10 ambazo kwa sasa zimeongezeka na kufikia shule 12 zenye jumla ya wanafunzi 2852 wakiwemo wavulana 1381 na wasichana 1471. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya wanafunzi waliopangwa ni 846 wakiwemo 464 na wasichana 382. Hawa ni wanafunzi wa kidato cha kwanza waliopangwa kwa mwaka huu wa 2017 ambao mpaka hivi sasa wanaendelea na masomo yao. Kwa upande wa ufaulu katika sekondari, hali ya ufaulu imekuwa ikiporomoka kwa miaka mitatu mfululizo, ambapo mwaka 2014 ilikuwa ni asilimia 70.2, 2015 52.8, lakini mwaka 2016 ni asilimia 45.2. Pamoja na ufaulu huu, wanafunzi wengi wamekuwa na faulu kwa kiwango cha chini, kwa maana ya kwamba daraja la 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa maabara, shule zetu zinahitaji vyumba vya maabara 34 katika shule zote 12. Aidha, vyumba 7 tayari vimekamilika na vinatumika vizuri. Vyumba 8 vimekamilika lakini havijawekewa samani pamoja na mifumo ya umeme na gesi. Vyumba 21 vimeshapauliwa na vipo katika hatua za umaliziaji. Gharama za umaliziaji zipo kwenye bajeti ya 2017-18 katika vyanzo vya ndani vya halmashauri. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, vyumba vya maabara 10 vitawekewa makabati kwa ajili ya kupokea vifaa vya maabara ambavyo vitatolewa na serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika upande wa sekondari kuna shule tatu tu zenye hostel angalau kwa ajili ya wasichana ambazo ni Mangaka na Pacho pamoja na Nanyumbu iliyopo kwenye hatua za mwisho katika uwekaji wa vitanda. Lakini katika shule nyingine wanafunzi hawa wamekuwa wakienda na kurudi, kwa maana ya kwamba umbali, wanafunzi wamekuwa wakitembea umbali mrefu kutoka shule ilipo pamoja na sehemu ambayo wanaishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa kidato cha tano, ili kutekeleza azma ya serikali ya kutaka halmashauri kuwa na angalau shule yenye kidato cha tano kila tarafa, halmashauri ya Nanyumbu imepanga kuanzisha kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari Mangaka. Mamlaka ya Elimu Tanzania imeonyesha nia ya kutujengea miundombinu muhimu katika shule ya sekondari Mangaka. Aidha, sisi wenyewe kama halmashauri tumetenga kiasi cha shilingi milioni 100 katika bajeti yetu ya mwaka 2017-18 ili kuweza kuhakikisha kwamba tunajenga shule ya sekondari Nanyumbu kwa upande wa Mangaka kwa upande wa kidato cha tano na kidato cha sita. Hivyo mipango yetu iko vizuri na tuna hakika kabisa katika mwaka wa fedha 17-18 Mangaka basi itakuwa na kidato cha tano na kidato cha sita. Mangaka oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa hali ya madawati kwa upande wa shule za sekondari, halmashauri ya Nanyumbu imeweza kutengeneza madawati 1187 na viti 1187 ili kumaliza tatizo la samani. Meza zilizopo ni 3324 na viti 3333 na hivyo kuwa na ziada ya meza 448 na viti 183. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla hiyo ndio hali halisi ya hali ya katika.